Do I'm on a life sasa ndo nataka kurudi now. Usahau they say life begins at 40, eh? Na for madem anza around 35. So at 40 men unaanza kurudi back to the person you are supposed to be. Kama ulikuwa niwe ni ngati, unakuwa ngati. Kama whatever you are supposed to be, unarudi hapo ndo life literally sa madem inaanzaga from around 35.
Yeah. Alafu on some Game of Thrones shit kuna the Unsullied.
Soma paka.
Yeah.
Stroke Lannister.
Yes.
Yeah.
So as the Unsullied, utaka kumarika ma?
Ah, hiyo
Wanasema yo yo. Kwa background crowd inasema hapana.
walikataa kurespond.
Hata niwapatie hii story. Hii raya ipatiane hii story.
Ndio inacheka, hata sielewi story ni nini.
'Cause inanicheka tu. Inanicheka. Kuna time ilikuwa back in the days.
Ah, okay.
Back in the days. Yeah, kuna kimoja tumetoka kubonga juu yake, marriage, eh?
Yeah.
So ikikam to history ya marriage, nataka tuende masai za States jo. So States kuna mawaifu wawili wanakuaga voted the two worst wives to marry. Wife number one unajua ni nani jo?
Let me guess. Wives.
Come to black people, like black celebrities.
Wife.
Which wife is number one ule anachukiwa kabisa?
So, Cardi B.
Umesahau jo? No. It may happen last year ama last year but one jo.
Come on, I got these black people
Okay.
Nani?
wives.
Jada Pinkett.
Shit.
Yes.
Yeah, yes, yeah, that's easy.
Jada Pinkett jo. Jada
Yes.
Sorry.
Pinkett jo amepitisha ile raya inaitwa Will Smith jo.
Mpaka anaturn against bros.
Yeah.
Huyo yes.
Yes. Mpaka kuna mse aliuliza, how can you be cool?
Huyo ni mbaya.
Cheki, alikuwa anauliza juu ya Will Smith, how can you be so cool and so corny at the same time? Kuzule wife wake usemaga vitu zingine uko like.
Ananikumbusha ude anaitwaga Adele wa Kenya huyu.
Eh. Adele alisemaga nini jo?
Hapana, siku niliona Adele akiongea vitu zingine zieleweki.
Yeah, nilireact to hiyo video yake jo.
Vitu zinashinda udemu ni
Nicheki.
Alikuwa nasema?
ongea vitu.
Aya, alikuwa anasema vile alimarika tu boy, alimwambia, "I'm not taking your name. I'm not giving you a kid." Na what else? "I'm not taking your name, I'm not giving you a kid." Kulikuwa na something else. Alipatia three things, eh?
Okay.
And so yeah. So uboy at some point I think uboy alikuwa anafikiria atachange huyu dem. So dem akakataa. Oh, pia akatoa ring yake. Yeah. So wako married, huyu dem avaagi ring, si ndio? Hajachukua jina yako na pia hataki kukupatia mtoi. Na anasema pia vile alikuwa anapandaga stairs, alikuwa anachukia keja wanaishi, so alikuwa anafikaga kwa stairs anasikia kama ameboeka. So I remember when I did a reaction to that and I was like, these two people are not compatible, because if you can't even agree on the apartment we are living in,
Yeah. That's yeah.
There was nothing. Yeah.
there's something wrong.
Also, mbona unakaa na yeye if you don't want to do those things? Unajua?
Sinile siku hizi I think watu walikama waka misunderstand feminism.
Why do you need a man?
Yeah.
Kuna ojo feminism ilikuwa inafaa kuwa equal rights, equal treatment, lakini kuna mademo wanaitumiaga kuprove I don't need a man. Unacheki? So hiyo kusana kunkata nikireact to hiyo video, one of the things alisema, you see, they expected me to act as a traditional woman, have kids, have a family. I'm like, sasa nikireact nilisema, the last time I checked, if you had to ask me who's more modern, Rihanna or Adele, I'll choose Adele Onyango. You're not talking about Adele ule wa States, ule wa Brito. I'd choose Rihanna as the more modern woman, ama?
Yeah.
Yeah.
And Rihanna naangusha watoi, hata ameangusha mwingine I think last week.
Juicy.
Na yuko na billion dollars, eh?
Na iko na billion dollars.
The billionaire.
Beyonce.
Yeah. Te, Beyonce. So ndo nakwambia kuna hiyo mental imehappen Africa.
Beyonce wako wengi supermodels huko, yeah.
Africa ndio watu wamekam kumisunderstand hiyo kitu.
Africa, yeah.
Wanafikiria ni I don't need a man. Na feminism was never about that. Ilikuwa about equal rights, equal treatment.
Very true.
Yeah.
Plus if you're a feminist, na unaingia in a union called marriage,
Yes.
you must be able to cope with each other's bullshit. Because of course during hizi ma dating na nini imekuwa mki hide a lot of stuff.
Yeah.
And as human beings, everyone tries to, you know, you want Ian to be Ian, and you want na mama pia ana fight kuwa yeye. Umepata watu but no one, unajua kuna zio levels of freedom chenye kila mtu alikuwanga nayo, but at some point it's all about mekaa chini, uko like, can I handle your bullshit? Wedding ni do, see I do, can I handle your bullshit? Can you handle my bullshit? Yes. Na maybe hiyo ndio kitu anaitwa Rono alisema ni nini ya mafala, because at the end of the day ukiangalia Ni ku get over ufala each and every day na nini.
Yes. Yeah.
It's constant struggle to make things work.
Yes.
Sometimes hata unaweza kaa chini useme by the way, union ya machizi. So if kama unaenda pale na unajua there's some certain rules unafaa kucheza nazo ukiingia pale, sometimes you have to uta have ku tone down your feminism to
You don't even need to tone it down.
you have to
Mi ufikiria, mi ukiniuliza, I think my wife is like a feminist. Yo jam sana na a lot of stuff. But haitumiagi as a weapon.
pasi extreme,
Wacheki, haitumiagi as a weapon. Ndio nakwambia kuna watu huitumia kama weapon, and to me they misunderstand it.
yeah. Yeah.
Au ichukua gani kama it's a competition. If a man can do, I can do.
No, it's, no.
If a man, so as a woman, why am I taking your name? Why is she Michelle Obama? Fuck Obama. Why is she Jada Pinkett Smith? Fuck Will Smith. Unacheki? So kuna wale wanaichukua hivyo. And that's why nikisikiza Adele, that's the feeling that I got. That's why nimeunderstand kwa nini. 'Cause story yake ilikubwa kwa nini? 'Cause I think nimemention. Alisema havai ring, habadilishi jina na hampatii mtoi.
So mimi hata nikikaa nikifikiria, so kwa kishindwa tofauti yake na huo boy angepata tu dem K Street naende naye home, haina difference.
So
Juu kama wawezi kupa ama hata dem unakatia afadhali.
Yes.
'Cause huo dem vile alidescribe huo jamaa, alihate on everything.
Hakuwa na mheshimu.
Unajua hate mali wanaishi, njia ya kwenda huko, keja. Ni nini aliwaipendea? Ama alitingika tu huo jamaa juu alijua ni mpandre, maybe ni grandson wa Lord Krishna, kitu kama hiyo, ma Jai
Yeah, I think ilikuwa hivyo.
Umesikia pendi Asians?
Shri Ram, unaona?
Asian hate.
But so hiyo huo dem hiyo nini yake kueleweka hata kidogo.
Yes.
Hatujui hata nini alikuwa anaongea hapo.
Wacha tuulize the single dude jo.
Because it was, yeah.
So single dude ukisikia hivyo saizi dem akikuwekea hizo rules.
Maybe enda anaweza chukua Adele sahi.
Alafu I don't think alimwambiaga rule ya mtoi, but dem akikuwekea hiyo rule akwambie, sitavaa ring yako, sitachukua jina yako na sitakupatia mtoi. But nataka mkuwe married. Are you nini?
Na stairs ako poa nazo kupanda.
Kwa nini?
Si umesema nani alikuwa na complain pia stairs za hiyo keja ilikuwa.
Oh, yeah, alikuwa anasema alikuwa anachukia pia keja yao. Like, but yeah, kuchukia keja. Yes, na pia but hiyo kuchukia keja, that I found that to be strange. That's was like those two people.
Yeah, that's strange
They were never
Yeah, like
because
Ati
compatible.
ukifika ku hate on hating stairs, you know
potholes akienda home.
Yeah, they can afford a better house.
there's, yeah.
They could afford. Yeah. So yeah.
If I'm looking to marry, first of all, I don't want kids. So hiyo story ya hata nipatia mkidi nini.
Uko sawa, eh?
Yeah. But jina, shit. Jina lazima uitwe jina yangu maze. We are still living in Kenya. It's traditional.
Lazima kuwa Waweru.
Lazima kwa Wawero. Also bado
Chinkos.
so two Georges.
Lee, Wawero Lee. Alafu nini nyingine mtoi.
Ring, have I ring?
Honestly, wacha niseme hivi. Me, I don't have any problem with it as long as if it's not those things I want, because me, I'm not looking for her to take my name or nini. I'm looking for loyalty, companionship, sense of humor, driven, and respect.
Yes. Yes.
So if she's doing all those things, unajua, I'm okay. But the problem is I find with this issue is that instead of like, it's the taking it to the public's eye that's the issue.
Yes. Yeah, yeah.
Hiyo pekee ndio ni, and that's so disrespectful. Because maze, no one needs to know all this. Unajua, it's an issue between me.
Because now we know when you're talking about it.
Yeah.
Yeah,
Now it's on a
Yes.
we know.
podcast.
We know.
So unaona hizo attributes zote umeongelea, yeye kuja kuongea about it in public, hata hizo
We were very
Anazitoa.
attributes zote haziko.
disrespectful.
Yeah.
Yeah.
So hizo haziko number one, 'cause yeah.
Yeah. But I'm saying if she didn't, like if she was, she told me she can't take my name. She doesn't want kids. And what's the other one?
Havai ring yako.
Very
Or no, that's disrespectful.
Ukimpatia ring, because yeah, alikuwa mpatiwa ring eventually and then she removed it when she was still in the marriage.
No, that's okay. No, that's a bit, that's
Unajua how disrespectful that is?
Yeah.
disrespectful.
If she changed, if
She removed it.
If she changed, if she told me that at the beginning,
she changed, yes, maybe. Then, but if all of a sudden aliamka akasema, hey, by the way, here's my nini, these are my demands.
Kana,
Like si tulikuwa tumesema hivi, kama ulikuwa umeagree na ring, sasa me I don't wear rings by the
yeah.
Yes, yes. Hata mi sivage.
way. I
True.
Unacheki.
No.
don't wear.
Ikikuwa ni, yeah.
Robo kuna mark hapa ametoa hapa chini.
Hey, mbona umezitoa?
So
Yeah.
Why?
Robo ameitoa akiwa.
Question to the married man.
Unacheki, like for us a ring is not a whatever.
but yes, a ring is all
It's not a big issue.
Yeah.
Chino alisema ati, yeah, wedding rings are this world's smallest handcuffs.
Yeah.
But si ati of course yeye alikuwa na issue zake. Kama ni watu hivi umesema, kuna wale watu they're okay with not having kids, na kuna wenye wanakuanga set na amount of kids.
Yes, they don't want watoi. Tell me before tuanze.
Exactly.
Because pia mimi tusha agree, watu hiyo kwa hii nini, tuko na wale watu tunajua we cannot pitisha this, and that's mutual.
Wacha nijue before.
If kama walikuwa na all these things laid out, and then zikachange, then I would have a problem with Adele. But if they were not nini, I would have still a problem na yeye kusema zile vitu alikuwa amenini.
Yeah, out you in public, yeah.
Yes.
Because I think shida pia mi nilihave na hiyo story, ungesikiza the way she was talking, she didn't tell him that she didn't want kids. Nacheki, so hakumwambiaga hiyo story. I think the only rule alisemaga, oh, the only bullshit rule she actually told him, which means nothing to me, was ati nini, ati she'll have to spend Christmas with her family. I don't mind. Me personally, my family iko Kisumu.
Just I could get you from, yeah.
Understand?
Yeah.
Family yangu iko Kisumu. So of course, like, mother ka iko huko and mother yako iko closer, 'cause kama
Yeah.
But also,
my mom in law is very close. So me, most of my Christmases most spent at my mother is in law, and I don't take it as a big issue. That's why it's a non-issue. So when she was talking about those two non-issues, hata kuchukua jina naweza kuachia, like, to me it's not a big deal. But hiyo story ya watoi alafu nikupatia ring alafu ukaitoa, siku tu umetoa tu hiyo ring.
Like it's Beyonce Knowles. At the end of the day, yes.
So mi nikiangalia from the outside, I saw the power dynamics in that relationship was a man who was desperate for this woman's love. And that's why musemaga, as much as upenda dem, mwambega watu penda dem yako tu, lakini lazima kuwe na certain level of respect ile lazima ikuwe na hiyo respect. Kaa haiko, ai, 'cause vile huwaga, I think kuna dem nilicheki akidescribe hii story, alisema between a man and a woman, before they get married, the woman has all the power. Wakisha get married, kuna kuwaga na hiyo power shift where it comes more to the man.
You think so?
Nacheki? Yes, I tell you why. You can start your life at any age.
No.
Dem kuna a certain limit where at 60, can a girl start from scratch?
Mm-mm.
Yes, she lied to herself, she can start from scratch, but siwe sika wewe hata kama balls zitakuwa zimehang huku chini kabisa, you can still get aka 23-year old fulani mkwe mkichek.
Check
Bado ako kwa the bag
Understand?
out.
Yeah.
edition.
Yes, mnaweza kuwa. So kuna hiyo power shift ya time.
Yeah.
Like, time inakuwaga very good to women when they are young, but the older that they get, time is not as gentle to women vile inakuwaga to men.
That's the ugly truth.
Alafu pia the society, the way the society looks at women when they are older, a 30 year, 60-year old woman in a club will be looked at funny. A 60-year old dude utaangaliwa funny, lakini utakuwa mbabas, unacheki, utakuwa tu pale kade
No, baba wa pesa.
You'll be an internet
kuja.
Baba pesa.
sensation, shaking your tummy.
Unacheki? So Kwa
But what
60 hata ni young.
hiyo nilikuwa nafikiria kuna power shift. Wacha tusikie.
wewe umesema ati marriage ina benefit who? Ina ati ina there's some you put it.
There's a level nilikuwa nasema kuna power shift ile before you get married, the woman has all the cards, nacheki, to a certain level.
What? I think it's the man. So mi nasema before you're married, the man has all the cards because you don't want to
Yes.
Yeah.
get married. The women are looking to get, like, all they want is to get married, settle and have your name, ndio
Yeah.
Yes, the traditional woman sema hivi.
aku own. So I feel like once you get married, the woman has the leverage now.
Very. Hata mi na agree naye. Yeah.
But before it's you.
But unawezaanza, unajua mkiachana, you can start your life.
No,
Mkiachana si tunasema
Yes.
but dynamics za marriage especially siku hizi. Madem between 20 and 40 ama tuseme 20 and 45. Hao ndo kuna more advantages kwa marriage than the man. Don't forget especially watoi wakikam.
yeah.
Wajua mkiseparate ile kuna idea tu ilikuwa implanted kwetu ati madem ndo anaenda kukaa na watoi ama nini. Dem ndo ana recover very fast than machali. 'Cause machali ndo invest kwa marriage, si madem.
Yes.
Machali ndo invest energy, do, kila kitu. So watu wakidivorce, chali ndo enda more at a loss than dem. Hata ukienda in terms of hata kama ni ukienda majuu ama Kenya, ukiangalia kama ni property watu wakidivide nini, most of it ni chali ndo amemake most of the time, unaona.
Yes.
So dem anaenda na ingine, chali unabaki hapo ukianza kucalculate, unaona. Dem ana need tu kushow tu thigh. Akisha thigh tu kidogo, majamaa wako hapo line up. We una need uende uanze kukatia tena.
So thaya
Inaonyesha tu thigh.
And you spend.
60 years old,
Sisemi, remember nimesema between 20 na 45.
hata 45 umestretch sana.
Now, madem siku hizi 40s hapo wameiva. But problem ina come in after 45.
Huu ni workout.
After 40, najua hata by the time dem ana hit 30, nini yake inaenda chini, inaitwaje?
Breasts.
Mamawe zinaenda chini, so huwezi compare demu wa 30 na demu yuko 21, unaona? But au madem juu ya do na nini, bado wako kwa industry, bado anaweza attract a few guys hapa na pale. Most of them seti machali watamchukua kusettle naye, 'cause very few men watataka wasettle na demu ready ana watoi wawili watatu with another man, unaona?
Yes.
But ni rahisi sana dem kwenda out kupull tu kamini and then majamaa kwa line.
Hiyo tujakataa hiyo, unajua kutandikwa, hiyo kutandikwa.
But for you a man, hata kurecover mentally, ina take time, ina take, men are hit more.
Sana.
Usisahau most of the divorces, like 90% of divorces zinakuwa initiated by women for no apparent reason.
Na women, yes.
Unaweza kuwa na mko tu poa, zero reason. Kuna kitu hit madem, then anaona tu hapana. No matter how much vile uko unatuambia, unaambia wife yako unampenda every day, yeye tu atangoja, anangojaga tu makanga fulani ama jamaa tu fulani uza kitu amwambie. No matter how hata umtumie flowers nini, ile validation ana seek from a certain random guy, that's the most important kitu kwa mind yake at your time.
Isn't that the same story in Ayesha sasa?
Yeah.
I think.
Yes, alikuwa nataka sasa tuende, tulikuwa tunabonga juu ya the worst wives in black America.
Yeah.
So number one waga imepatiwa Jada Pinkett Smith.
Hey, Jada Pinkett hapo jamaa mmekubaliana, tumekubaliana na ewe, Will Smith jo.
Number two, yes, I think Jada tumekubali. Yuko si ile raya ya heshima jo.
Will Smith jo ni jamaa mtrue bana.
Ulisikia vile ile time ati alikuwa entangled na ile raya inaitwa August jo.
Will Smith.
August Alsina.
So unajua saa Will Smith mpaka dedi achaifurahia the month of August.
I know.
Well, like saizi Will ukimpigia like how will, which month is it, then kabla seme September useme August, atajam.
I'm not willing to answer.
Aje hivyo atajam, anaweza hata kupiga kofi.
Yeah.
Keep that man's name.
Otherwise,
Yeah, uko like it's a month, dude.
alifanya Will Smith akakuwa Will Simp, eh?
Yeah.
That's bad.
So lakini sasa kuna mwingine jo, kuna mwingine anaitangwa Ayesha jo, Ayesha Curry.
Yeah.
So ni wife wa Steph Curry, ude muchoma.
Ala.
So nilicheki hii article ilikuwa ti Ayesha Curry opens up about her inner conflict, how she once dreamed of being a career girl, never wanting marriage or kids, and now goes to therapy to explore what life might have been if she'd chosen her career over family. So udem anasema, because yuko married to Steph Curry, Steph Curry ni one of a kind. Ile dude, hii place hizi tumekaa hivi,
Goat conversation. Oh.
ukimpatia bball mwambie ile niniko pale, ataifanya tu va na iende ingie. Una understand, like he's a freak of nature ule msee, like his level of talent is inakuwa ni unfathomable.
Undeniable, unfathomable.
It's a phenomenon.
Yeah.
Udem anasema hafeeligi happy, inabidi ende therapy.
Global. Yeah.
Nani analipia hii therapy? Steph.
My man Steph.
Ndio udem aende akae chini so that she can imagine a life without Steph Curry, where now she's a career girl. Anasema ako anataka watoi. So wacha tusikize hii conversation, because first of all mtaniambia, do you think even the kids need to hear your mother say that she never wanted to be a mother? Understand? But wacha tumsikize.
I didn't want kids. I didn't want to get married. I thought I was going to be career girl and that's it. And I had my eyes set on my goals. And I was never the little girl that like dreamt about the wedding dress and all of that. And then it happened so early in my life.
Did you talk to Steph about it?
He tries to resonate with me, but he just can't. And he also comes from a place of like, it's effing stupid. Like, it's not true. So why? And I'm like, but wait, like, listen to how it makes me feel. And he's like, but why does it make you feel like that? It's not real. After we got married, we found out we were pregnant with our daughter so quickly. I didn't even have time to think about what I wanted anymore. It's
So up to hapo nataka msikie your two cents on it. Asikie vile anasema Steph Curry waga anamwambia it's not even real. So this girl has basically everything that she needs except a career. She does not have to work for money. There is money. This dude loves her religiously. So nyi mnachukuaje jo? 'Cause damn.
She's jealous of Steph's everything.
Because maybe see walimeet wakiwa how old?
Wakiwa young, ma
I think they're
Wakiwa young.
teenagers.
college or high school sweethearts.
Yes.
Like kitu fani ni there's a probability sisi wote hapa ndani tuko na higher body count than Steph Curry jo.
And maybe, yeah.
Hiyo raheje ilichoma picha mapema jo.
Amwafu unajua we ongea tu, sisi hatuko na wewe.
Kuna comedian hapa jo.
Huu ni hatari.
Jiongeleleni.
Yeah.
Animal comes.
Watu wa miwani.
Kuna comedian hapa, yo malizana nao kwa corridor.
Ati animal
Yeah, endelea.
But sana nasema nini, nani Curry was nothing. Na maybe to my thinking, nani alikuwa menoki, nani alikuwa na chase, nani alikuwa na chase, Curry alikuwa na chase Ayesha sana hizo time, and then maybe of course alikuwa namringia, but nile maybe she saw a potential, because women always see potential. Yeah, that's their God-given nature. They see. Hata kama una do sahi, wanaangalia hata stock exchange yako na wanabuy shares hapo.
Can smell it. Ambition.
Na hii raha ya mali inaenda kutakuwa na hii. But maybe she wanted him for herself only. Unajua, maybe alikuwa anajua, maybe bake itakuwa just like a hobby, but eventually atakuwa na accountant somewhere. Mahali atakuwa anachukua all the limelight in her life. Ye alikuwa anataka nani ya kuwa na mwado every time. So in their simple life. So this guy just happens, because blowing up is accidental as well. Even maintaining that craft, not even many talented people are able to cope with that. So he ends up being this guy mwenye,
Greatest shooter of all time, si ndio?
hata ukimuuliza Steph Curry ni wa team gani, is bigger than the team. Watu wengi kabla waseme ni sasa yako Golden bado.
Gole.
Yeah.
Bado ako Golden State Warriors, eh?
Yeah.
What they don't even, they associate him with basketball, but he's even bigger than the, so unamuassociate tu na NBA, like the whole league.
The team.
And ukiuliza watu wengi who's Nani's wife, you have to Google,
Yeah.
Yeah.
and it does not settle well na yeye. So every time enye ana get ni when she says such things, there's more attention. Like, what? What? And she thrives off that. Now watu washajua Ayesha ni nani. Like, this is me, this is me. Hata this guy mwenye mnashinda hapa is nothing. Like, I am. Hata even if she files for divorce, haezi kuwa that happy because
She's going to go with her for that shit. I understand.
just half, but you think that will dent nani?
Yeah. Just half.
Yeah, of course. He'll
It would dent Steph.
It will.
still be.
It will.
Mentally, not, yeah.
It will, yes.
Yeah.
But maybe also she wants that. Nile like, oh, ni aje. Ni wale watu wenye, kuna ule wife mwenye atakangi hata hazi yake apate gari.
True.
Ati ataendea mademu wengine. So there are, kuna wale watu waga obsessive.
Very true.
She died hate the guy, but she's too obsessed. Mpaka the kids got in the way.
Yeah. So, well, you're a single dude, tuambie tu. So far, like what amesema kwa hii pod, kwa podcast.
I think what I'm reading.
Podcast watu husema vitu hawafai kusema.
Yeah, true. I think like Ian said, ni kuboeka tu yani. Once you've played that role. Also another thing, I feel like men in marriage, they're not, marriage doesn't suit men. First of all, which is a different conversation, your story, one, like sidhani biologically we are built to just be attracted to one person.
Yes.
And I think it weighs heavier on the man than on the woman. And then as a man, you just have to be so understanding in marriage. Udem ana complain about Steph not seeing her, about not understanding. Yani, she can be complaining about me, and I have to be understanding.
She wants to work. Yes.
Lazima nimuelewe when she's complaining about me, which is so haphazard. But now I see where Ayesha is coming from. Like, of course, high school sweethearts, life yako ulikuwa na career, upate watoi, you become a stay-at-home mom because you're being provided everything.
Yes, yes.
But you are an adult when you're making those choices, you know? So you can't come years later and complain about it. Even, yes, I'll allow it.
And it's soft life.
I allow it. You can even complain, but don't do it on embarrassing where you're embarrassing your husband that's providing for you, that has allowed you to live that soft life. Go to therapy, and it's okay that you're going to therapy, but don't publicize this thing. Unajua?
Yeah, that you're going to therapy.
You, like you said, your kids, man, how are your kids feeling when you say,
I don't want to be a mom.
I didn't want to be a mom.
I don't want to have, yeah.
Alafu iko like, make no mistake, I love being a mom. No, these kids are nearly teenagers. They don't understand. They won't understand kuna difference.
Very true, very true, very.
Acheki. So Robo,
Yeah.
Yeah, mi yangu tu kwanza naangalia in a couple of lenses.
ukisikia hii?
One, una kama alisema sijui got married early, unajua.
Yeah.
Si alikuwa na make vile Chinks amesema hapa, so alikuwa na make hiyo decision mwenyewe. Unaona? So hiyo kuwa married early, it's neither here nor there. Mtu mwenyewe
Yeah, 'cause wote walikuwa young. They were both young.
Yeah.
Yeah.
but wengi hata LeBron alimarry ka high school sweetheart wake wakiwa tu wadogo.
High school sweetheart wake.
There are so many couples kina LL Cool J wamekaa na kina Snoop na mawife for so many years, eh.
Yeah.
So hizi tu ni excuse au later, but kuna katrend kuwa siku hizi unapata dem, especially ukiangalia maballers naona iko Europe sai pia na mafootballers na US sana na mablacks, eh. Sa ile jamaa nenda career yake inaenda kucome to an end, inaenda tu kuisha. Unaona demu anaanzaga kuthrow spanner into the works, kwanza kuleta issues, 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 ndo jamaa career ikiisha naye anapigwa divorce, dem anaenda na half. Ah, hiyo ni kitu tafu, enda online it's consistent.
Yeah.
That's why juzi juzi huyu nani antoaje, huyu the new sensation, huyu ukijana huyu wa team, ni Timberwolves, huyu madunking Edwards, juzi juzi Anthony si alikuwa na dem alikuwa na ball, sikuwa na issue, dem akamzalia mtoi moja.
Yeah.
A porn star. Was she a porn star?
Dem mwenyewe alikuwa mbigi kumshinda na karibu 8 years, unaona. Aya, dem akampeleka kotini ati anamsue for divorce nini. Jamaa akamwambia sawa, akaambiwa na kwa nalipa sijui 5K per month ama kitu kaa hiyo.
A month.
Jamaa alicalculate mpaka mtoto kwa 18 years, akailipa yote in cash.
Yote.
Ndo dem amtokee, hataki anything to do no dem. Then dem akarudi kotini akicomplain hataki do yote, anataka ikaeke.
Yeah.
Ndu jamaa akisign bigger contract am make.
Ikuwe big. That's wild.
So kuna something about madem, especially huko majuu, wanakuwa na I think literally wameforget about watu wakisha kuinvolve, kuna emotional issues and all that, eh.
Yeah, majuu.
Hawajali na hiyo kitu, hiyo ndo trend tunaona hata na kina Adele na so many women hapa Kenya imeanza kuja, they don't give a damn. Hao wako tu ready kuharibu kila kitu wasonge. Na ukiangalia juu dem takuonyesha yuko above 35, atakuwa between 35 na 45, hiyo age mademu go through issues, na wengi wale uhold, unapata wanabaki together wale, but wengi ucrumble na they don't care hata kama wanaangusha the entire family ama nini down with them.
Bring the whole castle down with.
I wanna bring everything down. Ninakamjua hizo vitu ye kai anamsema jealousies, anaona jamaa things are working out for him, maybe ye anakuwa anaitwaga bibi ya nani, bibi ya nani, so nikaa na identity yake mwenyewe.
So but udem ni
So hizo ndo some of the issues.
before hapa mko mshamsikiaga juu yake
Z.
Z
Ayesha? Oh, mjua Ayesha Curry?
Z.
z
Oh, mimi namjuaga nakuaga na za ovyo, but wacha.
mi nimemsikia, unaona ile nikiwatch documentary ya Curry, cause mi watch hizi madocument ndo nimekam kumuona nikiwatch hiyo documentary, but hata ukimwita sijui Ayesha bado lazima ukae ndo useme wife ya Curry.
Yeah, lazima ugoogle. Yeah.
Na mi ni mtu niko najua NBA inside out, najua Curry hizo vitu zote, but hujui wife.
Yes. Yeah.
But what I know ni Curry is a good guy, and good guys huwaga messed now madem at the end.
Good guys finish last.
Career inaisha. Angalia Kaka.
Yeah.
Kaka very, very good guy, top footballer, career coming from a decent family, jama ametick all boxes.
Church.
But career iliisha kidogo, dem is a good guy amemtema.
Yeah.
Ukiangalia wengi it's a habit. It's a habit. Jama career inaenda kuisha, pup, dem ameenda divorce, akule do. So ndo dem anaenda kutafuta saa chali ule alikuwa anataka. So huyu alikuwa ni in a convenience for one thing or the other.
Yeah.
Maybe dem alikuwa anatoka from traumatic relationships ama traumatic family, ama kuna kitu ilikuwa imemuaffect, anaona wewe kama an highway ya kuheal ama nini. But akishakaa settle, anado amona life, sasa ndo anataka kurudi now. Usau they say life begins at 40, eh? Na for madem anza around 35. So at 40 men unaanza kurudi back to the person you are supposed to be. Kama ulikuwa niwe ni ngati, unakuwa ngati. Kama whatever you are supposed to be, unarudi hapo, ndo life literally.
Yeah.
Sa madem inaanzaga from around 35. So kadem alikuwa for the streets, anarudi back to the streets. Whatever she was, anarudi back to that setting. Na ndo sasa the good guys ndo wana fall victim kwa Kwa hiyo the whole situation.
Yeah. Good guys finish last.
Niko sure dem sahi hata hapendi basketball.
Hapendi basketball, hapendi 3 points.
Yeah.
Now this guy has been scoring, eh? Scoring 3 points kwa court, off the court.
So yeah.
Downtown.
Anawatoi wangapi kwanza Steph Curry?
I think wako na wawili.
I think wawili.
Wawili.
Yeah.
Scoring points.
Ni daughters, both daughters if I'm not wrong.
Yeah.
Yeah.
Yes. Ni tumtoi
Very nice.
Nani
Scoring,
tuwili tudogo.
Wakobi walipatana pia
scoring, scoring.
Ama inakuwaga na son.
wakiwa young, eh? Kobe Bryant.
Yeah, Kobe walipatana wakiwa
Kobe. Yeah.
But you can tell it progressed on well, eh?
young.
Because they were able to see the bigger picture.
Oh, lilikuwa na ma issues pia ya Kobe.
Ndio unaona Cristiano mpaka sasa hajaamua bado kumari kabisa.
Lakini si kama hii zenye unaona sasa nao akishaanza kwenda podcast tuseme like
Oh, see, wako na 4 kids.
Yeah.
Damn.
four.
Yeah. Si ndio nilikuwa najua Curry
Yeah, wako na 4 kids. I think kuna,
Oh, 4
amescore goals, eh?
I'm gonna shoot from
points, eh?
yeah, I think
everywhere.
Yeah.
kuna, yeah. I think wako na mademu wawili na maboy wawili.
Nasikia Chinks anasema ati anascore.
Scoring. Eh?
Wako na mademu wawili na maboi wawili. So yeah, nataka tumalizie hii nini, hii interview still kwa hii podcast, alafu mpatiane like your 2 cents.
It's so interesting. I spent my entire life like trying to work towards something, and then it kind of just disappeared and I didn't think twice about it. But after my daughter turned 1, I remember there being a shift and being like, I have goals for myself. Like, this doesn't feel right. I love being a mom, but I love doing other things too. And I need to get my shit together and figure out what that looks like for myself now.
If I have a career and I'm not home, like, did you experience that?
Yeah. I still experience that.
Okay.
I still experience that. I'm almost like I'm always in therapy talking about this. If you lose all of those things that were interesting about you, even for yourself, like even the things that made me feel confident and cool, then what are you doing?
So ikikam to story ya things that make you feel confident and nini, before give your two opinion on your part, you enda mpaka therapy, si ndio? Ndio I understand how this hard life, I don't have to work. Kuna kitu moja alisemaga a few years back, and this is the first time nilijua juu udem. Ilikuwa ni time alikuwa anasema that she does not love. Alisema this on record. Hapendagi the fact that yeye na Steph Curry wakienda pahali, the girls throw themselves at Steph Curry, but no man gives her any attention. And I think
She wants to carry the day.
Yeah, how many championship rings do you have so that you can pay attention to you? Maze, kuwa serious. Can you shoot from 45 feet, maze, na usink your kit continuously? Umeshinda 3-point competitions ngapi, maze, ndio tuku we throw
Season.
yeah.
ourselves at you.
Yeah.
So unamaanisha anataka men wa sink into her.
Because I think ile kitu moja odem understand is men respect other men, and when a man respects another man, they'll never try to throw themselves at the
Mm.
Not even look at your, yeah.
man's woman.
Yeah.
Mm.
Ati kuna kuwaga na ile mutual respect tuko nayo.
Anamwangalia with biblical eyes.
Yeah.
Yes, tunakuwaga na hiyo mutual respect ile nikiwa like around wife wa msee mtu naheshimu, ntamtreat na heshima.
Yeah.
So I won't look at your wife funny, I won't joke, joke, joke na yeye, I won't, itakuwa like uni wife wa na, and that's what people look at Steph Curry.
Utajichekesha.
Hata kama hatumjui on a personal level, tunachagua ni Steph bana. Like, alafu pia tunafikiria we ni wife wa Steph, utanitakaje? Kwani we ni mjinga?
Maze,
Ushanotice pia kuna hiyo level. Like me, Ayesha, yes.
jiheshimu. Yeah. Nadai unanidai maze, sijiheshimu kiaje.
Very true.
Yenyewe jo.
Yeah.
Ayesha?
Utanichomea.
Yeah, jo.
Usinichome.
Z. I think kuna hiyo.
Straight from Guangzhou.
Mm.
Eh?
Yeah.
I think hiyo jo, hiyo ya George.
From Confucius.
Ayesha akinikatia, naweza mwambia wewe jiheshimu jo. Like any wastira ya jo.
So,
Heshimu Steph, maze.
Yeah, she was Steph jo.
Best shooter.
Jeki, I'm a warrior but not that.
Some battles I choose not to fight.
Yeah, jo.
At you're a warrior, but you don't want to be carried.
So yeah.
Eh?
Yeah, they are.
So hiyo story ya nini ilikuwa so interesting. Hiyo story ya when she said hiyo story ati nini, men don't throw themselves at her. Paka one?
And she's gorgeous, by the way.
Yes.
Yeah.
One of the things, but now you know she stops being gorgeous. She notice kwa zile za like you don't have to stay these things. Yeah, mimi staki, like kuna ile patia umse heshima yake.
Yeah.
Usha notice for men, I think kuna nishaonaga these two marriage counselors and I always dismiss them, but I think kuna one thing walisemaga, women kwa relationship wataka love, men want respect.
Respect.
Unacheki. And as much as Steph Umtetea every time yo sema hizi vitu dumb because Steph amekuwa naye since wakwe watoi. So of course ata take the bullshit that comes with it, because that's one of the things about marriages, you'll take the bullshit. But I feel at some point hii ni kama ile ya Will Smith na Jada, it's just a matter of time.
Jade.
Yeah.
Nacheki.
Yeah.
But nyinyi hiyo story, dem yako akikama aseme hivyo, like, kwa nini mademu anikatiaki, utafeel aje? Wacha tuanze na Robo.
Maboy wakati yake.
Ah, mi hiyo dem vile niliwaambia anatafuta validation.
Yeah.
Unaona, from other men, which I come. Ziliambia kuna hiyo time hata uambie dem "I love you" a million times, umnunulie nini, kuna kaa na ngoja tu ngati fulani mwambie ndasikie na ajimwage kuo jamaa.
Yeah.
Unaweza mbaia Benz lakini unaweza mbaia Benz lakini akuje ajifanyishe imeharibika kando ya jamaa fulani tu, a random guy.
Donda too. I'm not disrespect to Donda.
Huyo jamaa kuja afanye kitu hata hakuna, "Ah, you fixed it," alafu end up no jamaa.
Yeah.
Unaona hiyo ndo bullshit huyo dem.
My man is always playing games all the goddamn time.
Exactly, all the time na atateta teta teta. Hiyo ndo bullshit huyo dem anataka, but kitu ajui ni mwafu vile umesema, unajua men respect other men. Kuna tuseme, ukiwa na best ule unamheshimu, immediately ukiwa na wife yake
Yeah, a brother. Yes.
Kuna heshima.
unamturn into your sister. Unajua hizi dozi na sister yako, hata si cousin, juu kusema cousin hapa simuona mchingua na kukana kazi.
Hello.
Umweki cousin, unamweka, unamturn literally anakuwa sister yako.
Yes.
So unaweza cheka na yeye, mfanye na yeye nini, but unajua the back of your mind this is your sister.
Yeah.
Why?
Yes.
Because ni wife ya bro wako, so una limitations na yeye,
Boundaries, yes.
Yes.
unaona kuna strong boundaries, unaona. So yeye watu wengi wakienda kwake already wanagwaya Steph in terms of everything.
Ama anaheshimu.
So the only jamaa ule atamkatia huyo dem ni mtu either anachukia Steph at another level.
Yes.
Na Steph hata utapata Steph amjui, but mtu anangaga Steph huyu jamaa aje, huyu jamaa hata baki alikuwa, unajua Steph alikuwa mdogo, hata alikuwa ange watu wanashangaa hata alikuja akachezaje b-ball.
Yeah.
Ni mtu alifidiwa, ni kama Messi na ball. Alienda kama as a play. Una hata bado ukimuona kwa court is smaller,
Yeah, yoga.
Do you know how tall he is?
lighter, nini. Na ni mtall.
Yoga 6'3" ama?
Si ni
'Cause 6'3".
Yes, 6'3", yes.
6'3", ni katall. But kwa
For NBA.
Nini flesh alikuwa mthin, eh.
court, kwa court bado ni mdogo ukimcompare
Yeah. Ni mdogo. Yeah.
Chinese amejam na hiyo story mbaya.
na wale wengine, ni mdogo.
Unajua.
So unless upate tu jamaa na hate, unajua saa ingine madem, dem hata una stranger anamkatia na ingiane, kumbe jui stranger ni adui yako mwafu, na wewe hata maybe ujui huyo stranger, but ana kuunfollow iko nini au jamaa haiwezi, then atatafuta your weak point.
Ama mjui.
Na weak point sana sana ya men, kama jamaa hizi kupiga hizi nini nini, ni kutafuta mtu close na ule atakatie ufeel.
Yeah.
Na most of the time ni mtoi wako, but mtoi hata una hapana, mtoi ataolewa atoke, anakuja kwa wife yako, hapo ndo anajua mwanaume ameku.
Yeah. Yeah.
So dem anaingiana na crush na jamaa hata had no interest, yeye tu alikuwa anataka tu afanye ufeel pain.
Karibu.
So dem tu ana yuko hapo busy anatafuta men wamuone what for, alafu kuisema hizo stories za kuongea base na mademu wenzake, unaona.
Yeah. Yeah.
That's a good. Mi nasema talk with your girlfriends kwa WhatsApp group usema zemi, but that's not bad.
Yeah.
Mi tuseme tu niko tu mahali tu tuko tumetoka tu practice ya game and then nimeturn on hiyo podcast nacheki vitu kama hizo, eh.
Pod. Hebu imagine hata kama teammates wako venye wanakubeba sasa.
You guys, that's it. So icheki nini? Kuna ngoma fulani ya Brother Ali. Anasemanga kuna kitu dem alifanya and then mtu yeye akaumia kwa keja, akasema that's the very moment I divorced you in my head.
Mm.
Check nikiangalia tu hivi because unanianikaje, unasema like maybe these are things wamekuwa wakiongea, si ameadmit, but sahi the fact that umeenda mpaka unasema and then ukisha connect kuna part mi hata si ya hii podcast by the way, the fact that ati amekuwa akijaribu kuangalia attention from other men, my friend, hii atungekuwa hata tumepata mtoto wa pili.
Kutakwa.
Feel too. Ah.
She would be speaking to that host of your podcast akiwa divorced.
Yeah.
No usisahau mwafa, eh?
Me, I'm willing to lose my shit.
Hiyo amepatiana pass.
It's not worth it.
Dem akishaongea hivyo ampatiana pass.
Yo napatia mamorio jo, wacha niweke.
Ushapatia Morio pass. Hata mi sikudanganyi. Leo bro, kama tunataka kuomoka jamaa, to get even $1 million each.
Yeah.
Who is single here?
Yeah.
Si ni mchinks. So ni mchinks tuingie online, tutafute handles huo dem uanze kumkatia.
Ma DM.
Mtumie tu photos, mwambie I'm the guy, eh. Nini nini, akiingia box on divorce huko, You get your do,
Oh, I'm Chinese from the waist
Yeah, half of half.
give us a million, a million hapa na we are good.
up.
'Cause hiyo ndo kitu huyo dem anataka.
Akona ujinga zingine.
Ati I'm Chinese from the waist up.
Yeah.
Don't worry.
So wacha tu nini. So hii nataka ku nini. So hii story ilikuwaga tricky when it first happened. Mi nafikiri mlikuwa mnajua juu yake. But when this story first happened, everyone was commenting about it, and one of the people that commented about it was Killer Mike.
No. Mm.
So majuzi Killer Mike ameenda kwa Club Shay Shay. Ukitaka kujua vile way this is fucked up, eh? Killer Mike ameenda kwa Club Shay Shay akiwa na Shannon Sharpe, and he apologized to Steph Curry because alisemaga that that's disrespectful. Najua huyu msee amekosewa heshima. Said that, apologized, and then in this less than a week this woman goes to a podcast and says the same shit. So wacha niwachezee nani Killer Mike akibonga juu story akisema vile ali apologize to nani juu hiyo story. Tacheki.
Ayesha Curry. Boy, my wife done cussed me out.
Shay got him.
My oldest daughter called me.
Damn.
My youngest daughter called me. My homeboys that played in the NBA called me. And I realized maybe I shouldn't smoke marijuana and get on. So Steph, let me say this because I appreciated you checking it because it showed me you have a tremendous amount of respect for me. I was trying to say to the comedian, go easy on Steph, and I just typed something stupid. My homegirl, Tezlyn Figaro, man, our political fighter and activist, she said, bruh, you don't understand how this could be misread. And I read it, and I said, damn.
Yes.
So Steph, let me say, man, since my favorite player ever turned me on to you, Kobe Bryant, Kobe Bean Bryant told me you got to follow. You've heard this story before. You have been my guy. The only time I don't cheer for you is when you playing against the Hawks, because the Hawks are my guys. Shouts out to Ice Trey. But I got to say, first and foremost, Mrs. Ayesha Curry and her husband, Steph, I apologize for my statement being misconstrued. I was just stoned up trying to make a joke out of it. What's on that? It wasn't my damn business, like my wife said. So I'm sorry, y'all.
And see, that's the thing.
Nacheki. I apologize, it was not my damn business. So that's what he'd done when the first time this happened. Udem alisemaga she does not get attention from people. Yeah. So hata umecheki hapa kuna swali, kwa comments kuna nah, you are right, she was Ayesha Jada Pinkett Smith Curry. That's what she's called. Nacheki, 'cause Ayesha, man, like why do you need to say this shit? Like sawa, you're not happy, but even get a freaking divorce. Enda sasa.
Exactly.
Lakini usikue ukiambia wasee vile haupati attention, you are so unhappy.
Yeah.
Yeah.
Watu wataanza kuwa affected. And that, I think that's the worst thing ile mu hate juu ya America ni hiyo story ya, especially now vilikuwa tunasema juu ya feminism, ile feminism inakaa mingi na kuwa nini. So dem anaambiwa utakuwaje hauwork, inamaanisha the fact hauwork it means you are less than this dude. While at the end of the day mi naweza furahia sana kuwa house husband as long as napatiwa heshima. House husband natandika tu vizuri kabisa, kwa sisi kwetu ni respect very key. But kwa nini? So yeah, kuna hiyo Ayesha Curry jo. So mkitaka kumarika hapa nje jueni, kuna Ayesha Curry. But of course hapa vile tumesema si wote tuko married. Alafu on some Game of Thrones shit kuna the Unsullied.
Soma paka.
Yeah.
Stroke Lannister.
Yes.
Yeah.
So as the Unsullied, utaka kumarika ama is it something you,
Yeah. Yeah, I think niko 50-50, but I think I want to be married.
yeah.
To marry, and then, but kids, no. Yeah.
Utaki watoi?
Mm.
Not really.
Kwa nini?
It's too much of a responsibility for me. I think the downsides outweigh the positives, in my opinion.
Okay, majuzi nilikuwa na boy fulani anajiita an antinatalist. Alibonga pia juu ya the same.
Yeah.
There is so much suffering in the world that he feels like bringing a child into this world is messed up. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa LemFi ukitumia promo code IKONINI. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, LemFi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points, na the more una transact the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia LemFi mzabaki umelipa pay bills, Na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a LemFi user, baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko nene. But wacha tuende kwa lighter topics, yes? So kwa lighter topics, a Florida man was arrested after allegedly killing, cooking and eating two of his pet peacocks. Acheki. Then raia imekuwa hapo jo. Alafu kuna mtu aliyeandika, "Pretty privilege is crazy because no one would give a fuck if they were chickens."
So alikula
Unachekio? So mpaka nashindwa kwa nini watu wafai kula ni zinaitwa peacocks, kwa nini zisidishi? Because ujuaga tu it's just the bird family. If I can eat a chicken, I can eat even an eagle jo. Eagle tu, the only thing muiogopea ni kulaga nyama kaa mimi. But mi naweza kula any chicken jo.
Unajua Mofa alisema anaweza dishi hadi marabusto.
Yes, hata
Oh,
Hizi mabadi
marubusto.
zile za pale karibu na
za Uhuru Park.
Za
Nyayo.
Yeah, like kibidi kaa niko na njaa,
Nyayo.
Zile umwaga choo kingine kikimwagikia, hiyo nguo
Yeah.
sinakwambia.
Ki acid fulani, yeah.
badilisha acid.
So hii peacocks, uko na njaa na peacock iko hapo, unaikula mazi.
Yeah. Ah, peacock, it's beautiful, eh? You beautify your stomach too, unajua. But kuna no, story ingine nimesikia juzi kwa area za ocha kwetu huko.
Yeah.
Watu wanakula mpaka sijui kani hizo si marabou stork. Kuna ka bird fulani watu wanakula huko. Hata KWS wameleta noma. Wameambia watu wache kula hizo birds. Unajua, but we all know but see, no, not birds, birds, eh?
Si bats. Lakini. Okay.
Birds.
Batita number one.
Mbona unaongea ukiangalia mchingu about watu wanakulaga kila kitu. But unajua peacock hapo, hiyo ni kuonewa. Unajua huko ni US, ndio?
Yeah, USA.
Unajua US when a black man is killed, nothing happens. But when a white man is killed, somebody goes to prison. Unajua? So ingekuwa ni kuku imechinjwa, life go, but juu ni peacock, unajua
Go fit.
I think kitu kyote iko classified as pet.
kuna wame class umeiweka.
Hata hii raya ikiamua kuwa vile msema itaki watoi, kiamua ku raise cats, as soon as imedinya one cat ni trap, ni jela straight.
Yep.
You see how they carry.
But nani
Yeah,
Yeah.
so watu wakikam kwa keja yako useme ni pet, alafu kesho useme no, it's no longer pet.
hawezi toka. That's, yeah, hiyo unafaa, yeah, ni shida jo.
So noma ni gani? Yeah.
Nini iko classified carpet turkey.
As long as I think pet,
You're not supposed to dish turkeys ama
Peacock.
ufai kukula pet yako.
Nataki.
So I think turkey, that's where now the gray area inakam, because any animal that's classified as a pet aufai kukula.
Ngoja.
Nacheki. But sasa
Na je, si kuna watu weka mpaka goat kama pet, pigs kama
Chickens as pets na goats.
kuna watu waga na hey,
pet.
ni story.
man.
I think it depends with where you are. Like ukiwa katikati ya New York, alafu uamue sasa ti unaenda kwa keja yako kule pig yako, which is a pet, ni shida jo, kichinja within hapo, so jafuata the rules za
I think because of, I mean, animal
Hata ukinini
kuchinja na nini.
rights, yeah, venye utaichinja.
na unajua vile si upenda ku
But hatujui, of course. Si mi nasema tu like, sijui, I don't have the information, but what I know, he is not supposed to eat your pets, so huwezi
oh.
Ubaya
anza kudishi dogi yako.
Hata ukinini
peacock. Ushaona peacock ikinini hizo ma feathers?
you know.
Si zinakuwaga bigi. Hiyo ndio shida yangu. I think unaweza fikiri iko na nyama mingi lakini hakuna nyama hapo, bro.
It's just pretty.
Unacheki hiyo mguu inakaa hii.
Oh.
Uko ndani na kitu.
It's just pretty.
Mi naiambia tu this is your last dance.
Unachemsha hakuna kitu inatoka. Tausi ndege yangu.
Hata uki-euthanize, unajua unasema just euthanizing it and then became meat, because a pet can become a meat, because a pet is a pet to you when it's alive.
Merciful. Yeah.
But unajua out of mercy unaweza ona like ilikuwa inateseka, useme like I was just trying to show it mercy na kuiua, but if ikishakufa, is this still a pet?
I think kishakuwa, I don't know the rules, but kile uaga, 'cause kama, yeah, kuna Wakenya waliendaga, I don't know any Florida, but kuna Wakenya washaienda.
Yeah, hayo ni ufala, man. Hiyo ni state gani? Florida.
I think msali tuambia patiaga hii story kwa Iko Nini Live.
Of course.
Alisema kuna wase washai enda States wakanunua goat alafu wakaichinja. So vile walichinja tu kwa backyard yao, and then the other neighbor akaona ikichinjwa, just called hao watu wa animal cruelty, ni cruelty, na wakakuja.
Cruelty, yeah.
Yes, so kuna designated areas za kuchinja vitu. I don't even think hizo countries, I don't think if you don't live in a farm, I don't think hata uko allowed kuslaughter chicken yako.
Yeah.
So kama uko New York unafaa kuibuy, I think, kwa supermarket. I think lazima you have to have a certain level of yard na vitu kama hizo, but I don't know. But hii story ya pet,
But unaweza nyonga monkey.
Na vile ufanyanga vitu wild. Ushaonaga hizi ma acha
Unaweza nyonga monkey.
Yeah. Hiyo ni sababu imenyonga. Yeah.
Ushaona like hizi ma videos zenye watu husema, like videos you find yourself watching at 3 a.m. in the morning. Ni some random white dude mwenye ako sijui somewhere in the forest. Ameenda akachukua animal out of nowhere. Eh? Akacreate kafire nini mpaka akacreate ki chopping board out of a log. Na kaanga hiyo stuff.
Au wako na hunting license.
Yeah, yeah. Na pia lazima kuna hunting season, hunting license. So kuna hizo vitu zote. Na I think it's just the first world.
Na ukiwa
Tukubali tu.
Yeah.
na fish kwa aquarium, alafu usikie kanenge
Kwa aquarium ni shida.
Kula ki goldfish ka tano.
ka goldfish hapo katano, decide to deep fry, eh?
Kwa aquarium ni shida, but ikiwa kwa river kuna shida, but kwa aquarium ni shida.
Oh, ikiingia tu kwa within your confines.
Huko like lazima kuna sheria jo. Kuna sheria mingi jo. Ni first world jo.
Damn, man.
So wacha
Hard being an African out there.
Peacock ngori.
tuende kwa story ingine. Young DJ Khaled went by the name Arab Attack, which he decided to change after 9/11.
After 9/11 watu walibidi
After
Wow.
wachange majina.
9/11 jo, ila yako inaitwa Arab Attack jo.
Hata mimi nilikuwa naitwa the Turban Terrorist, but nikaabandon jina. The Middle Eastern Menace.
Wow. Talk about rebranding.
Na lazima.
DJ Bomb.
Eh?
Yeah.
Ati
Ati DJ Khaled alikuwa
Utaiko iko inaitwa DJ Flybomb.
ati we the
Unajua hivyo? Like hawezi.
maybe alikuwa anasema we the bomb back in the days.
Yeah.
Ai, ai, ai. Ati alikuwa anaitwa Arab
Hiyo ilikuwa, that's one
Ati
Attack.
of the funny thing. Arab Attack. Hiyo raia ilichange jina haraka jo.
wewe.
Haraka.
'Cause hiyo time ilikuwa tricky kwa Mwarabu.
Yeah.
Hata Masik, wanio kwa naenda, walikuwa wanasumbuliwa.
So see nini, it was not only an attack on the nini, World Trade Center.
Yeah.
It was an attack on his
Branding.
Kwa DJ Khaled. Yeah.
We mwafuko sure muna twingi.
After ndege ya first.
Zi, ni fact.
So is his Lebanese, sindio?
Yeah, sisi sana tumewaambia tunabonga juu ya
Na ujue hizi.
He's Lebanese, eh?
stories. Yes.
Ati alikuwa
Tunabonga juu ya story light light, eh? Tulikuwa busy. Sawa. So yeah.
9/11.
Hiyo ni noma.
It gets scary jo. Acha niwapatie another story.
Eh.
Ilikuwa ni roses are red, I'm scared of bugs. So sikieni hicho. A burglar contracted syphilis and two types of herpes after snorting more than 50 grams of dried human sperms in the mistaken belief that it was illegal drugs jo.
Mi kwangu wezi usiniibie kitu kwa plate, bro. Utapata vitu mbaya.
Nini wa kwa plate yako? Kwani wonyonga kwa plate?
Dry cum. Hey, that's iko ni wapi sasa?
Huko ni walami tu. So inakaa kuna raha ilikuwa inakanyonga, alafu inaanguka pale.
Where do you even find zikakaukia?
Zikakauka, alafu vile zilikauka nikaka.
Kaka mna straw.
Walami jo, usha notice before internet kuna nafikiri walami ni wa bright. You know kwa hiyo time internet ilikaa ikatuonyesha hizi raha uchoma.
Yeah.
Perverts.
Zinachoma in
Yeah.
But mwafu vile umeexplain
equal measure.
Hey.
hiyo kitu, hebu explain tena ndo,
Hebu soma tena, hebu soma hiyo
Hebu
hebu
nini?
soma.
Ati hii?
explain tena kitu ilifanyika bila kusoma.
Mi sikizeni jo,
Nigga is talking from
Ati raia
sikizeni.
experience. Ati
akaingia.
Sikizeni jo.
alinyonga sijui wapo, sijui akafanya fanya
Alikuwa
Sikizeni.
nini.
Yeah.
We knew you've been high, eh?
Majuzi tulikuwa hapa na Bashir na Kisiangani. Tukadu show, tulibonga juu ya nyongathon. Ukinyonga mtu understand vile nini work jo. Hiyo waste ya human. So a lot of things mtu understand. Kama one of the things utajua ni ikitoka inatokaga ikiwa white, ikikaa nje kidogo ina turn colorless. Hiyo si mnajuaga?
Yeah, mimi najua.
Kwenda huko.
Teachers.
Sijaika long enough kwenye nimenjoti kujua how it come man.
But you have a plate full of
Aikagi. It's
Yeah.
cum.
not nini.
But I leave it and then I come back.
But mi sijaifanya in public, so ndio unanifundisha.
Okay, so in a
Si public of
Yeah.
discolor.
course.
Si ndio public, ukinyonga si ni public, yani hapo kwa
Kuna discoloration.
Me how I shit.
inatoka kwa public.
Sikia je.
I almost nilikuwa nataka kusema how I found out, but shit.
Si ndio anti-nyonga ya team, eh?
Kwani ulifind out that
We continue.
Sema, this is a judgment free.
it's an open, it's a nini, it's a safe space.
Ah, man, shit.
Yeah.
That is the same.
Safe space. Okay, sawa.
Me?
Ati story?
Nitakwambia.
Mlishaingia nyonga team ka ya ila mwafu.
Huh?
I don't get his story at all. Like msee alipata what? A burglar, which means aliingia kwa msee, kwa hao ya msee, kuiba.
Akapata white substance kwa meza.
Oh, ah, okay.
So kupata the white substance akaassume maybe imemwagikiwa na maji ama nini.
Ah, okay. No, alidhani ni nini? Coke.
Yes. So imekauka.
But it was from
Oh.
Coke
Coke.
Mwafu endelea, alafu
imekauka jo. So sasa mi na assume aligonga gonga
It was from
akaigonga.
kwanza.
Akatoa belt.
Usharealize kuna time tulikuwa tunaonaga mwafu ni kaa yuko high na hakuna hata chupa ya pombe ama nini.
Pikana.
Kumbe he's been high on his own stuff, eh?
So yeah.
The good white.
Hiyo ilikuwa that was a very funny story. Alafu kuna kitu ingine tena, this is not funny but it was interesting. The first US coin didn't say "In God we trust." It said "Mind your business." Interesting, eh?
Mind your business.
Yeah. Mind your own business. Yeah.
God worked.
Yeah, kuna patia raya coin jo, coin imeandikwa "Mind your business"
Yeah.
Mind your business.
jo. Gani hizi jo? Then at some point wakaamua.
Inakaa hiyo God worked.
In God we trust.
Yeah.
Saa hii is like, inatumika kwa trading and stuff like that.
Yeah.
So minding like akierere ni important, eh.
But stories za walami zile ni strange. Yeah? Wacha niwapatie story ingine ya walami ile ni strange jo. Hii mniambie. Morgue worker stole human testicles from corpses to help her win homemade spaghetti sauce contest jo. Spaghetti sauce contest. You know, this brings a whole other meaning to meatballs.
The original meatballs.
Na over my dead body.
What was the sauce come?
Yeah, jo. Ninashindwa jo, spaghetti sauce. So I guess hizi alikuwa anazitumia kama nini jo.
The meat.
With the meatballs.
Unapata ka meatball. So hiyo ukipata ka meatball pale, utakuwa this tastes strange.
It's just different.
Yeah.
Tastes different. Alafu nakwambia it's the sauce.
But the more work aliona, it's going to waste. So
Yeah.
Yeah.
put the balls in good use.
Yeah. Yeah, at least
Damn. Sali bangapi ndio
Walami jo.
use a man one last
Ndio nashindwa jo.
ziply?
time. Men have to be
Alafu
Bidi ame
used, eh?
mwangalieni jo.
harvest yeah.
Chekini umadha jo. Anakaa tu.
Naka ka meatball.
Wachikila anakaa scary jo.
Horror movie, eh?
Anakaa horror movie jo.
Did she win?
Ayu sasa si ni hii ni jela jo. Lazima uende jela.
No, but alishinda hiyo competition ya kupika.
Enyewe.
Sindio? We should find out. Maybe they actually do taste better.
When they
Ukifikiria majudges vile walikuwa na taste hiyo chakula, this is good.
Crunchy balls.
This is real nice, eh?
Alafu ile unasema savor the taste. Cheki, Roba amemaliza spaghetti amebaki. Alafu
Eating habits, amebakisha two meatballs.
Yeah.
imembamba and I was like, what is this? It's so good. This is nuts.
Yeah.
I'm going nuts. Eh?
It's so sweet I'm going to die.
But
Yeah.
Kumana ngoja udedi atumie zako.
kitu nanibamba ni vile tumekuwa tukimuita Ansali Dedino, he was going to come up at some point.
Yeah. So yeah, another very interesting one.
Very ballsy.
Yeah.
So hii ni Nobel, the Nobel Prize walibaki wameannounce, eh? Kuna madha anaitwa Tu Youyou. Tu Youyou ni Tu Youyou became the first mainland Chinese scientist to be awarded a Nobel Prize in a scientific field for discovering artemisinin, a malaria cure that saved millions. Unachikio? So yeye ni the 2025 medicine laureate. So kuna raya imejoke at it's so tricky to sing for her a happy birthday song.
But to you, you.
To you, you, you. Happy birthday to you, you, you.
Yeah, but the Chinese are doing things, eh?
Happy birthday to you, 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 you.
Yeah.
Take it like
Ati I'm giving this to you, you.
You to you, you, to you, you, you,
To you, you.
to
you.
So to you,
you, you, to
Yeah.
to you, you.
you, to you, you.
You, you. Yeah, to you, you.
Damn.
Chinese discovered.
But hii kitu kama hii hufanyaga mnafeel aje? A very African problem to get Chinese solutions.
Especially when it comes to health na hizi stories za vaccine, mazee, siku hizi watu wanatumia Africa as a guinea pigs wow kutest vaccine. So, but enyewe if your kids are suffering with malaria, you don't have a choice to.
Yeah. Ushaishikwa malaria wewe?
But kuna comedian alikuwa na joke fulani ya nini, all diseases for the white man, there's something involved with the brain.
Oh, okay.
Unajua ADHD, ADD, zote ni brain. Africa, mosquito. What do you mean mosquito inaua millions, man? That's a disease nini. But yeah.
Sesefla.
Like up to this day bado tuna deal na mosquitoes, man.
The mosquito the number one
That's sad.
Yes, yes.
killer.
And we have to outsource our medicine.
Yeah. Two, two, two.
But it's where we base our solutions. Or ama where we rely solutions zetu zitoke. I've seen if kama kuna, we're still in an era where mtu anatolewa kwa bed anapelekwa kwa crusade ya Prophet Owuor.
Kuombea.
Yeah.
So at some point, like, are we really trying to save ourselves?
Su choma.
Ama tunatry kuokoka. Unajua kuna save ourselves, watu wanatry kuokoka.
Su choma jo. Yeah, but wacha tumalizie na hii story jo.
So yes.
Hii ni story ya msanii jo. Kuna raha imeweka like a tagline that kuwa upcoming waga ni shida tupu jo. So the video is kuna an upcoming artist on stage ana perform. Then ile time ana perform, at some point ngoma inambamba mpaka anarushia crowd ngepa jo. Cheki jo. Alafu uone what happens next.
I can already tell.
Wacheki jo. Ona jo kitu ina
Come, come.
Nini chekesha mchinku.
happen.
Ah, damn.
Wachekini jo. Upcoming artist yuko kwa stage jo.
Something like that happened to Paul Pierce, the Boston legend, Celtics.
Wacheki. Ana perform, alafu umecheki ile kitu imehappen. Amerudishiwa.
So Irusha.
So
Instead of watu kuipigania huko, eh?
yeah.
Ah.
So unaweza feel aje jo?
Yeye anarudishiwa.
I ni disrespectful.
Like the life of an upcoming artist jo.
Well, yeah. Know your place, eh?
Oni Ayesha Curry ameirusha huko, that disrespectful.
Enyewe jo, Ayesha Curry was in the audience.
Yo, Ayesha Curry akitupea anaisha.
But
Mi nachukua kaa support jo. Because unajua the crowd ila you need
You need this more than I do. Endelea kuimba na juu ingepo unahitaji, bro.
yeah.
Hii ni luku jo. Next.
Mi naweza tupa manoti noti moja nione kwa atanirushia mingi.
Hata actually angerudisha hiyo nini kofia na atupiwe kawanchwani hivi.
Zimi hata ningeshika hiyo kofia nimrudishie na nimtolee sasa belt pia na trouser yangu.
Kajipange.
Patie.
Pia hizi vaa.
That's a supportive crowd mwaf.
Yenye kwa
Yeah.
why they're supporting your career.
Unajua so hawataki
It's disrespectful, man. Fight for my shit.
It's a give and take.
lose gear, man, hawataki lose gear.
Yeah.
You are an upcoming artist.
Very generous.
You get me as a stop at performance.
Sasa ukitupa hiyo na ulikuwa na ulipwi.
Cheki. So performance kwa heshima lazima idumu.
Baidumu.
Pigia neni hii kitu. Alafu sasa shida upcoming wa Kenya ni unajua kitu moja. Let's just be honest. Kenya tunakuwaga na very, kuna a lot of people with very poor hygiene.
Yes.
Unajua hivyo? So upcoming anaweza kurushia hivi tu, hii inanuka tu. Hey, hey, rudisha je.
Oh, sick.
Enda uoshe hii kitu. Wacha sasa hiyo pia ndio shida tu.
Unasema hiyo ndo
I know.
Yeah.
amekuwa kivaa the last couple of years.
Amekuwa kivaa.
The last concert.
But sasa nini, every time like upcoming artists wanakuwa disrespected on stage.
Anaweza kuwa kivaa so. Matako na Kisumu. Hiyo ni matako.
Kuna wasi hata they didn't even get on stage. I'm gonna show Kisumu. Let me say this for the last time ever. I don't know. Never get so. They're supposed to cut and raise for Jua Kali. No one knows their shit. Wanasema yo yo. Kwa background. Crowd inasema hapana.
Hata niwapatie hii story.
Walikata kurespond.
Hii raya ipatiane hii story.
Ndio inacheka hata sielewi story ni nini.
Kwa zinanicheka tu. Nanicheka. Kuna time ilikuwa back in the days.
Ah, okay.
Back in the days kulikuwa na rap group. Nilikuwa na rona boy wangu anaitwa Muki, alafu tulikuwa na boy fulani alikuwa anaitwa Difre. So alafu tulikuwa na gana boy fulani pia best yetu Mlami, alikuwa anaitwa DJ Fisher. So DJ Fisher ashatutengenezea beat fulani hapo. Alikuwa amesample some Brazilian song. Kuna teren ten teren teren ten teren.
Tantara.
So tukadu ngoma ya Kijaka, dedication to them anaitwa Jerosa. So ile yeye ikasema juu alikuwa ameenda Ujakani, akasema ni poa tukiende tushuti video Ujakani. So tuliendaga mpaka tukashoot na dem fulani Mjaka. Sijui kama Jerusa iko online, wasa wanafaa kujua. So in the process tukiwa huko kukakuwa kuna performance ina happen Kisumu. Alafu huo Mlami alikuwaga like the sort of person who knows how to talk to people. So alibongaga I think na DJ Ade. Rest in peace to DJ Ade. So vile tulifikaga Kisumu ikakuwa ni aje, DJ Ade amebonga akasema that mnaweza perform, si ndio? So ile time kuperform, what is happening is DJ ana stop music, alafu anasema mko tayari kujua kali? Tuko tayari jua kali kuja. So jaga kawaida kwa hype crowd.
Yeah.
Then ma upcoming kadhaa wakaenda kwa stage wakachoma. So vile walichoma, sisi bado sisi tuko kwa list.
Oh.
I think the second upcoming wakachoma. Alafu ni wa Kisumu, ni local artists. Then ikakuwa sasa tunataka kuleta watu wa Nairobi.
So vile raya zisikia watu wa Nairobi zina expect ni jua kali.
Jua kali.
Ziko, "Yeee!" After hapana, tulieni, jua kali bado, wacha tulete hawa watu kutoka Nairobi.
Kina different.
So tushapatiwa mics. Useni nafanya nacheka jo. Tumepatiwa mics, si ni ma hip hop head. Like I don't know kama we George unajua like hip hop head.
You are wrong, man. Eh.
Like mi ni mse napendaga hip hop in its purest form. And this is the reason why kuna wasee nikimit, kuna wasee nikimitigi waga wanajua tu mwaf na hip hop, unajua.
Ule watu ohangla na hip hop.
Mm-hmm.
And so si tushapatiwa mics huko nyuma, ile kitu tunajua gani rap kabla uanze kurap lazima useme yo.
Mm.
Unajua, so tuko pale, tuko raya tatu, kila mtu ako na mic yake,
Say yo. My yo.
Yo
Unajua
nasema yo.
yo.
wewe uzunguka na hii mkono.
Yo yo yo.
Then the next dude Muki anasema yo, then Different anasema yo. Then uzuri wasa wamejam, najua DJ amestop music, eh?
Yo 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 yo. Yo yo.
Kusa tunakuja kwa stage tukisema mayo zetu kwa crowd unasikia yo marchiet. So yo marchiet is when you know this is a hostile crowd, man.
Ah.
You guys tuliingia pale. So DJ wetu, alafu unajua DJ wetu sasa, so tumeingia na Fisher.
Goma.
Tacha ingi.
So Fisher yuko pale ana scratch chiki chiki chiki, ni DJ, ule ni proper DJ, ni ile level ya kina DJ Zack, una understand? DJ Adrian, like proper DJ. Ana scratch pale chelen ten tere chik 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 chik, teren ten tere. Sasa unajua tunangoja ashikisha hiki tumalize.
Don't.
Juu crowd haitaki history.
Aile, unajua ni mlamya sijui Marchet.
Ah.
Juu marchiet.
Ushaoniwa.
Ask ni hayo.
Yeah.
Marchet inamaanisha?
So tuna perform, tunasikia raya.
Yanafikiria this is shit.
Unajua mna perform hivi unasikiza beat na pia unasikia what's happening huko chini. So unasikia raya fulani iko like yose chako wa yeah, watu washaanza kuniudhi.
Hata ujaingia verse ya pili maze.
Sikia hii, Abudiro chupa ne.
Ah.
Nitarusha hii chupa. Your performance, man. Like so sometimes I laugh at upcoming artists, but anyone who sees an artist lazima ajue.
Yeah, it's a struggle.
Hata majuzi nimecheki nani anaitwa Bas alienda mic check akabonga vile alikuwa Budas Kalamashaka.
Mm.
Alafu kila saa nasahau, nowadays people love hip hop. Like back in the days no one wanted that shit.
It was new.
Yes, G yo yo. Well, yo marchie.
Mnanikasirisha nyinyi.
Yeah.
Marchet inamaanisha nini?
Yo marchie ni yo ya mavi.
Ah?
Yeah, so sisi wajaka kuna kuwaga na hiyo marchiet. So hata raya fulani, yeah, ukisikia marchiet jua ni
Najua cheers basi.
Yeah.
disrespectful. So tuseme hata raya iseme tu Chinese marchiet, inamaanisha ikurespect, haitaki story yako.
Yo, Marchet.
Like yo marchiet. So tulikuwa pale nyuma jo tuko marchiet, marchiet.
Ah, ni mbaya.
You guy, ufiti tuli. The funny thing is that day if you went and found us, we were laughing like this after the performance because we survived the performance and yes,
Mm. Yeah. Yeah. You actually finished the track?
I was about to ask.
somehow tulimaliza because huyu DJ
Ah.
Mm.
ule mlami alikuwa na have fun.
So
Mm.
Yeah, Tamboy.
alimaliza juu kulikuwa na mlami.
Yeah, mlami
Oh.
Bila mlami ungemaliza.
alikuwa na have fun. Ungemwona huko kwa background, like kila time tuna nini yuko pale, yuko
Yeah.
The crowd was electric.
chale anarudi cheki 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 cheki, then unaendelea jo.
The crowd was banging.
Cheki cheki cheki, then unaendelea jo. Alafu hiyo ngoma, mi one thing musema, mi nilichoma kwa hiyo ngoma because my Luo vocabulary is not good, yes?
Damn. Eh?
Luo vocabulary ya Muki.
Yeah.
Muki ako na Luo vocabulary. Like that verse is so poetic.
Mm.
I don't know ka hiyo ngoma tunaweza waiwapata jo.
Mnaitanga aje? Mlikuwa mnajiitaje?
Naitwa tu Jerosa.
Yeah.
Jerusa, sijui kama nikiandika Jerusa Mwafrika inaweza tokea. Like I don't know kama inaweza tokea jo. So that was
Sasa wewe ndio ulikasirisha hiyo raya. Raya tao anajaribu kubonga fluent Jack.
I think ni hii jo. Wacha acha niangalie jo. Mnacheza ni acha tutashare na watu hii ngoma jo.
Eh?
Watu wanachezaga jo. This was years ago. So tuliishia mpaka masaid za Siaya County.
Mm. Mm.
Yes, tulikuwa tunajiita nini jo? Tulikuwa tunajiita Joka Jok jo. The original Luos. Hii ni Jerusa jo.
Kumbe walikuwa na jokes, eh?
Eh?
Unaniona hapo nikiwa mtoi jo.
Damn.
Ugunja Market jo.
19
Eh.
So after tushashoot hii video
years.
Eh.
ndio tulibaki tumeenda nini? Tulibaki tumeenda Kisumu and we went through that experience and it's very interesting that by the time nachekio ni best yangu anaitwa Muki jo.
Mm.
Yura aliandika a very poetic.
I intend kucheck.
Walikuwa wanapiga jokes, eh?
Ira yeye nasikiaga tu juu ya Jerusa na ijuage jo. So hiyo ilikuwa sisi Joka Jok. The original Luos, you guy. The originators.
Yeah.
Unacheki Muki hapo jo.
Siona video ya 12 pixels, but
Yeah, unacheki hiyo 240, hii ni 144p.
Hii ni ngwati jo.
the first one.
Umechekia hapo vile imeandikwa 19 years ago.
Hii ni close to ngwati.
Yani hii shit ili installiwa as soon as YouTube ilitokea hivi, wali upload jo. Mi hata sikuwa najua iko YouTube. Ni kitu imeniambia tu hii kitu iko YouTube.
Umlami walioshikanisha jo.
Umlambi alinini.
Jerusa. Hii lazima nikaitafute ni tupige reviews.
So those were those days, man.
Hiyo lazima ita get 50,000 views
Yeah. So lazima mjue jo,
Guys,
by
ikikam to usanii ufiti vile umesema ni 144p, so hata I don't think
make that song have hits.
haya.
even raya zinaweza niona clearly jo.
You guys tunakuona. We can see you.
We know you.
We know you.
But Muki jo alinini jo. So this was those days, man. But we had fun. Mi kitu moja musemaga, I can never be angry because hip hop ilinifungulia mlango mob sana.
Yeah.
So yeah, man, that was my life as an upcoming artist, man.
Jerusa.
Yeah, Jerusha.
Jerus.
Yeah.
Jerusa.
So osha tukimalizia jo, ushaibuiwa jo, tumalize na the comedian ba.
Maramob, obviously.
Yeah.
Yeah.
Funny ni jo gani ulimake ndio ukaambiwa marchia?
Siwezi kumbuka the joke itself, but nimebuiwa mara mob sana, even just to count. Nimeclapiwa off, the one that I can recall, nimeclapiwa off at a of nini zinaitwaje? You get parties you happen December za maofisi zinaitwaje?
Oh shit.
Oh, hizo office parties.
Ma nini? End of year.
End of year party
End of year.
Yeah.
ilikuwa ya one big bank huku. There was like 2500 people in the audience. Uko on stage, kuna screen big huku, unaonekana kila mahali.
Unaonekana clearly.
So the mistake they made, wakikuita corporate comedy, you'll never have a nice set. Hakuna, 'cause unajua big yako hapo, people can't laugh.
And everyone has a stick up their ass.
Yeah.
Exactly. So mazee, the first comedian came, wase wako nasikiza, bombed, akatoka.
Bombed.
I was the second one, niliingia hapo minute 2.
Alafu nikushow mostly madem ndio huanzaga hiyo kuclub. Unajua hivyo?
We toka. Hiyo hata ungetel 2500 people clapping you off. Unajaribu kuendelea, wanabu, unakubali tu.
Shit.
Yeah.
Hapo ndio naambiaga kumama zee.
NCBA Marches. Yeah.
Oh.
Yeah, so yeah, but tukimalizia, of course vile nimesema jo, George Waweru, one of the best comedians to come out of the
Yeah.
Asante.
254. So una plan kudo nini?
Yeah.
Special?
Yeah, I'm doing my first hour November 28th.
Yeah.
Yeah, 29th, sorry, 29th, Pale Laugh Bar.
Oh, damn, that's soon.
I'd love to have you guys come over, enjoy some comedy.
Yeah, to come.
Yeah.
And nilikuwa nakwambia I wish I'd come with a poster, but before, and I hope I can come here again and promo it.
Yes. Yes.
Thank you for having me. Thank you for always having me, man.
Yeah, alafu mjue jo, hizo jokes za ira za paka ni joke, so don't have square.
Yeah, it's a comedian. He's a comedian.
Usie, kunajua la hizi, kuna zile waga lazima uambie that kitu ni joke jo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Utagaraiko, majuzi nime get into like an argument with such a dude. Niambia, how do you expect to?
Yeah.
Of course wakama mjaka. Chikira sijui inaitwa Oute. How do you expect to maintain an audience with such content?
It's a podcast, man. You're just having fun. Don't take everything seriously.
Yeah.
Yeah.
Hii ni kwa
No animals were hurt.
Yeah?
yeah. So yeah, so imekuwa ni episode 533, yes?
Yes.
Yes, so ni 523 ama 533 jo?
533.
Ni 523. Ni shit, hata sasa nimepoteza. Tuko 533.
533.
Yes,
33.
Yes.
Yeah.
533. So kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend.
Yes.
Tukimalizia 533 tukisema iko nini.
Iko
Iko nene.
Konini.
nene.